Naomba nikufundishe kusuka nywele hii nzuri. Una uwezo wa kuiachia kama hivi, una uwezo wa kubana kama hivi, una uwezo wa kuiachia upande wa nyuma. Sasa kwanza kabisa tuanze kwa kuchambua rasta yetu. Nimetumia jeli ambayo ni nyepesi. Rasta nilotumia ni rasta ya mawimbi ya Carnival kutoka Darling Tanzania. Unaweza kuichambua kwa jeli nyepesi kama hivi ambavyo unaona. Jeli ninayotumia hapa ni ya Soft and Free. Nitaitumia kwenye kuchambua nywele yangu kama hivi ambavyo unaona. Sasa nikishaichambua nywele yangu vizuri kabisa, nitakwenda kuikata kwa sababu nataka nikufundishe kusuka knotless achia. Naomba uzingatie knotless achia. Nitaikata nywele yangu. Nimeikata kati kwa kati. Kwa nini naikata? Naomba angalia video hii mpaka mwisho, wala usiwe na haraka. Video yangu ni ndefu kidogo, dakika zangu 12, lakini nataka nikufundishe kitu kizuri ambacho kitakuwa na uwezo wa kukuongezea ujuzi kwenye ile kazi ambayo unaifanya. Jeli ambayo natumia upande wa chini, nitatumia jeli ya Soft and Free, ni kwa ajili ya kusukia. Ni jeli ile ambayo ni ngumu. Sasa nitakata vibutu vyangu kama hivi ambavyo unaona. Nitakuwa nakata tu partition kama hivi ambavyo unaona, alafu nitakwenda kuanza kuisuka nywele yangu. Sasa nitaigawa nywele yangu katika sehemu tatu hivi ambavyo unaona. You see, nitagawa mara moja, mara mbili, mara tatu. Nitaanza kusuka nywele hii ya kulia, nitaishusha chini, na upande wa mwishoni kwa nitaishusha katikati, itakuja katikati, tayari nywele yangu itakuwa imeshajiweka vifungu vitatu. Kama utakuwa hujaelewa, nitarudia tena kwa ajili yako. Nitasuka kibutu cha nywele ya mteja upande wa chini. Baada ya kusuka kile kibutu cha nywele ya mteja, sasa ndipo nitakwenda kuongezea rasta yangu. Rasta hii ya Carnival nitaongeza rasta ya mara ya kwanza, nitasuka mara ya kwanza, mara ya pili. Lakini nataka nikasuke knotless ya chia, kwamba nataka nywele yangu mwishoni haya mawimbi yawe yamejiachilia, lakini ndani nikiwa nimesuka knotless. Hii ni moja kati ya nywele ambayo ni rahisi, utakuwa na uwezo wa kuisuka, lakini ambayo itakupa matokeo mazuri kabisa. Una uwezo wa kusuka hivi kichwa kizima. Yaani kichwa kizima ukasuka hizi knotless ya chia. Umeona nywele yangu moja hii nimeiachilia hapa. Nitaongeza nyingine, nitasuka mara ya kwanza, alafu mara ya pili. Sasa tunaelewana? Nitaiachilia nywele yangu nyingine hii hapa. Unaweza ukawa unaachilia kulia kushoto, kulia kushoto, vyote vinawezekana. Na kabla haujaiachilia nywele hakikisha umeisuka, kwa sababu ukiiachilia kabla haujaisuka inamaanisha kwamba ile nywele yako ni sawa sawa tu hujaisuka, itadondoka. Sawa sawa, tunaelewana? Kwa hiyo nitasuka kama hivi ambavyo unaona, nitakwenda kuongeza rasta yangu hii, nitasuka tena mara ya kwanza, mara ya pili, nitakwenda kuiachilia nywele yangu kama hivi ambavyo unaona. Kama mteja anaitaka nywele ijae sana, ina maana tutaachilia mara nyingi zaidi. Lakini kama mteja anataka ijae wastani, ina maana tutaachilia kwa wastani. Usiachilie nywele nyingi sana. Ukiachilia nywele nyingi mno, mwisho wa siku utajikuta either kama ulikuwa unakata size ndogo ndogo, utajikuta umeshamsuka mteja wako vizuri, lakini nywele zitakuwa sasa kama ni uchafu. Sawa sawa. Kwa hiyo kama tumeachilia nywele moja mara tatu, zingine zote tutaachilia mara tatu hivyo hivyo. Tunaelewana? Lakini kama unaachilia mara nyingi, hakikisha size ya chini unaoikata iwe ni size ambayo ni kubwa. Mwishoni kabisa nitakwenda kufunga hivi ili nywele yangu isifumuke. Nitafunga alafu nitaiachilia nywele yangu itakuwa na muonekano kama huu ambao nitakuonyesha hapa. Naomba nikukumbushe, jina langu ni Farida Othman kutoka Farida Beauty Academy kwa mafunzo bora ya urembo na ususi. Tunawakaribisha sana chuoni kwetu, tunafundisha kusuka nywele aina zote, na uzuri ni kwamba tunampokea mwanafunzi ambaye hata kama hujui kabisa, yani hujui kusuka, huna idea yoyote, unahitaji kujifunza, njoo darasani, tutakufundisha hatua kwa hatua. Na sisi tunaposema tunafundisha huwa tunamaanisha, na watu wengi sana wamenufaika na yale mafunzo ambayo sisi tunayatoa. Sasa kwa kama una swali niandikie kwenye comment. Unahitaji kuja darasani live, umemaliza form 6, umemaliza darasa la 7, upo nyumbani, ni mama wa nyumbani, huna kazi unaofanya, huna ujuzi wowote, njoo darasani, tutakufundisha. Utarudi hata kama ni kusuka, wateja wako ni wengi sana, kazi zipo ni nyingi sana. Umemaliza form 6, unasubiri likizo, unasubiri matokeo yako, huwezi kwenda chuo. Njoo darasani, njoo jifunze, tumia likizo hii vizuri, usikae tu nyumbani. Mzazi mlezi, watoto wapo likizo, unahitaji apate ujuzi wowote, njoo mwache aje darasani. Na uzuri ni kwamba watoto wanajifunza kwa uharaka zaidi. Mwache aje darasani, tutamfundisha vizuri na ataondoka akiwa anajua kabisa. Sawa sawa. Kwa hiyo kwa wewe ambaye una mabinti, una vijana wako wanahitaji kutumia fursa hii, unataka kwenda Ulaya, njoo kwanza. Njoo kwanza jifunze kusuka, alafu utakuja uniambie kwa nini Oh, nimekwambia njoo kwanza jifunze kusuka afu nenda zako Ulaya, nenda kafanye mambo yako. Sasa kwa hiyo nitaisuka nywele yangu kama hivi ambavyo unaona. Tunaelewana. Na uzuri kwenye upande wa ada ni nafuu sana, kuanzia 300,000 mpaka shilingi 600,000. Mnaotokea mikoani, hosteli zipo ni shilingi 100,000 kila mwezi. Wewe ambao unahitaji sasa kujifunza na upo Dar es Salaam, sisi tupo Dar es Salaam Tegeta Nyuki, una uwezo wa kwenda na kurudi. Namba zetu ni hizo 06 57 29 26 50. Nitarudia tena 06 57 29 26 50. Hii namba muda wote inakuwa ipo tu hapo kwenye screen. Utaichukua namba yetu, wasiliana na sisi, njoo jifunze. Una swali, njoo tuulize. Unahitaji zaidi, tupigie simu, njoo WhatsApp, fika ofisini, vyote vinawezekana. Nitarudia tena upande wa chini nilifunga nywele yangu. Nitafunga mara mbili ili isije ikafumuka. Si unajua nywele zina tabia ya kuteleza. Kwa kama hujaifunga, unaweza shangaa umemaliza kumsuka mteja alafu mambo yakawa ni ndivyo sivyo. Sasa nitakwenda kumalizia kwenye upande wa knotless, upande wa nyuma. Hii nywele una uwezo wa kusuka either hizi knotless achia kichwa kizima. Mawimbi yake ni mazuri, yana muonekano mzuri na mteja wako ataondoka akiwa amependeza vizuri kabisa. Una uwezo wa kuisuka hii nywele ukaisuka kichwa kizima au upande wa mbele ukaenda ukaweka style kama ambavyo nilikuwa nimeweka mimi pale mwanzoni. Kwa hiyo vyote vinawezekana. Sawa sawa. Kwa wewe tu angalia wewe na mteja wako mnahitaji nini, lakini pia wewe una uwezo kumshauri mteja. Sio kila siku amekuja labda ukawa umemsuka tu knotless achia. Siku nyingine unaweza ukaweka eboebo upande wa mbele, siku nyingine ukaweka eboebo upande wa pembeni, siku nyingine ukaweka stitch, siku nyingine ukaweka cornrow. Kwa hiyo vyote vinawezekana. Kwenye kuongeza rasta tutaongeza kama hivi, tutasuka mara ya kwanza, mara ya pili, alafu tutakwenda kuiachilia nywele yetu. Sasa kwa utaongeza, utaisuka, alafu tutakwenda kuiachilia. Size ni ile ile ambayo tuliikata toka mwanzoni. Tulichukua nywele yetu tukaikata mara mbili kwa sababu tunataka hii hairstyle iwe kama ni bob. Sawa. Hii nayo achilia hapo umeiona, alafu nitaendelea kusuka mara ya kwanza, mara ya pili, tutakwenda tena kuongeza either na kwenda kuiachilia nywele yetu. Hii hapa nimeongeza, nitaisuka ndipo niende nikaiachilie. Usiachilie nywele bila kuisuka. Sawa sawa, eh? Unaweza ukajikuta umeachilia nywele inafumuka. Sasa nadhani kwa wale ambao tulikuwa mwanzoni kabisa tunajifunza cornrow, nadhani mnaelewa kitu gani namaanisha. Unaweza ukawa unaiachilia nywele, mwisho wa siku ukawa tu unaiharibu. Sawa, utaachilia kama hivi, utasuka alafu utakuwa unaiachilia. Kwa hiyo kama utakuwa kuna kitu unahitaji kujifunza zaidi, karibuni kwenye madarasa yetu ya live. Unaweza ukawa tayari una saluni yako, lakini kuna vitu vipya kama ambavyo unafahamu, kwenye sekta ya urembo kila siku vitu vipya vinatokea. Njoo darasani, chumia muda wako, njoo tukufundishe, usikae tu nyumbani, njoo, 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 wateja waone una kitu kipya. Sawa, sio kila siku unasetiki ni vile vile, miaka nenda, miaka rudi. Hapana. Badilisha staili yako, njoo darasani, tenga muda wako, jifunze, waboreshe wateja wako kazi zako. Utajikuta unapata wateja wengi na wateja wako watakuwa wanakupenda, hawawezi kuondoka sababu wewe kila wakija kuna kitu kipya. Una bando, ingia YouTube ya Farida Othman, jifunze. Sasa kwa baada ya kusuka hizi nywele upande wangu wa nyuma, upande wa mbele nitasuka line tu za yebo yebo. Unaweza ukatumia yebo yebo au ukatumia cornrow, vyote vinawezekana. Au ukaisuka nywele tu yako ya mikono kawaida bila kuongeza rasta, pia inawezekana. Sasa kwa hiyo nitakwenda kuisuka nywele yangu kama hivi ambavyo unaona. Ni simple kabisa, nimeanza na nywele ya mteja wangu, sijaongeza rasta, sijafanya kitu chochote. Sasa kuna mambo mawili, either uongeze rasta inawezekana, au usuke nywele ya mkono tu kawaida pia inawezekana. Kwa hiyo unahitaji kujifunza vitu umeona vilivyokuwa simple. Unaweza kufanya vitu vizuri na ukajikuta unazidi kuboresha kazi yako, ukawa unazidi kupata wateja wengi zaidi. Wateja wanataka vitu vipya, wateja wanataka ubadilike, usiwe vile vile, usikaririshe. Asije akaja mteja, unaweza kusuka nywele hii, nywele hii sio nzuri, sijui nafanya nini, sijui nakata nywele, maelezo yasiwe mengi. Yes, kumbe hujui, wewe nia yako tu umpotoshe mteja, umsuke kile ambacho unakijua. Hapana, mimi kama mwalimu wako sikushauri na sikubaliani na jambo kama hilo, kwa sababu mimi kila siku ninakufundisha kitu kipya. Njoo darasani, njoo jifunze. Huna muda, ingia YouTube. Kuna muda mwingine anaweza kaja mteja ana nywele fulani hujawahi kuifahamu. Tuma meseji Ingia YouTube, angalia, huioni hiyo nywele, tuma message WhatsApp kwenye magrupu, jamani nywele inasukwaje? Dakika 2 umeshajua, msuke mteja wako. Tunaelewana? Sawa sawa, eh? Kwa hiyo kwenye mikia nitafanya kama tunavyosuka tu ile knotless ya achia. Kwa hiyo tutakuwa tunaongeza rasta, tunasuka alafu tunaiachilia nywele yetu. Sasa utasuka mara kwanza, mara pili, utakwenda utaichomoa hii, utaiacha kama hivi, utaongeza rasta nyingine. Sawa sawa. I hope mpaka hapo utakuwa umenielewa, umejifunza. Kuna wale ambao mnapenda kurukaruka video, najua kuna vitu vingine tutakuwa hatujasikilizana. Hebu jitahidi, tenga muda wako. Kama ambavyo sisi tunatumia muda wetu, tunatumia muda kukuchukulia video, kukusukia vizuri, kukufundisha kwa sauti kama hivi vizuri. Unahisi kwamba una haraka, subiri. Kujifunza kunahitaji muda, kunahitaji utulivu. Tenga muda wako, angalia video zako, jifunze kama hivi, fanya mazoezi. Hii kazi ni nzuri, ni kazi ya heshima vizuri. Wateja sisi wapo kila siku. Sasa wale watoto wa kike wanaozaliwa kila siku, wale ni wateja wetu sisi. Kwa hiyo hujachelewa, tumia fursa hii. Baada ya hapo mimi nitakwenda kumalizia na nitakwenda kuonyesha ule ambao utakuwa ni muonekano wa mwisho kwa siku hii ya leo. Naomba nikukumbushe, kama unahitaji kujiunga kwenye magrupu yetu, hakikisha tayari umekwisha gusa button nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini. Kama tayari ulikwisha kugusa sawa, nitumie tu screenshot kwenye namba ambayo unaiona kwenye screen ambayo ni 0657 292650, nitumie, alafu nitakwenda na kukutumia ile linki ujiunge kwenye magrupu yetu. Sasa final ni kama hivi. Hii nywele ni nzuri sana. Yaani una uwezo kuiachilia. Mteja unaweza kumshauri mteja, hebu Jumatatu na Jumanne ukienda kazini achilia nywele yako kama hivi. Sawa sawa. Alafu Jumatano na Alhamisi hebu bana kama unabana kidoti fulani. Sawa. Hebu Ijumaa wabadilishie style kama hii. Sawa sawa. Jumamosi wavuruge kabisa. Alafu Jumapili kanisani rudi kwenye style ile nyingine. Mimi ni Farida Othman kutoka Farida Beauty Academy. Karibuni sana muweze kujifunza nasi. Asante na endelea kujifunza nasi. Kwaherini.